Askari waliwahi eneo hilo pamoja na fire. Uchunguzi, tunaendelea kuchunguza nini hasa chanzo cha moto huo. Bado hadi hivi sasa tunashirikisha idara ya zimamoto na idara na pamoja na TANESCO ili kubaini kama kweli ni umeme ulioleta hitilafu au ni kitu kingine. Taarifa tutazitoa hapo baadaye baada ya kufanya uchunguzi wa kina.
Catherine Nyoni, TBC, Songea.
Waziri wa Uchukuzi Omar Nundu ameahidi kulimaliza tatizo la mgogoro wa ndani wa shirika la reli nchini TRL kwa kuhakikisha kwa uvunjwaji wa mkataba kati ya kampuni ya RITES na serikali katika kuliendesha shirika hilo. Waziri Nundu ametoa kauli hiyo jana jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanya ziara yake katika shirika hilo na kuzungumza na watumishi wa shirika hilo ambalo limekuwa katika mgogoro kwa muda mrefu na kuathiri utendaji wa shirika hilo. Mwandishi wetu Zuena Msuya ana taarifa zaidi.
Wafanyakazi wa kampuni ya reli nchini TRL wakiwa wamekusanyika kwa shauku kubwa ya kumsubiri waziri wa uchukuzi Omar Nundu. Punde Waziri Nundu na naibu wake Athman Mfutakamba wakaingia katika eneo hili na kulakiwa na ujumbe wa aina yake kutoka kwa watumishi hawa.
Tunapoanza mwaka ujao, mwaka wa uzalishaji, ili tusilete mgogoro. Jamani, hawa ndugu zetu wapeni tiketi waondoke. Wapeni tiketi waondoke, isije ikawa mwaka ujao mwaka wa taabu kwako wewe Mheshimiwa Mfutakamba, Mheshimiwa Nundu, ikawa sio mzuri. Asanteni.
Kama kweli mkataba huo umevunjwa, ni vizuri leo hii ukiondoka uondoke na wao wawekezaji, kwa sababu kinachofanyika kinatusikitisha sisi wafanyakazi, kinawasikitisha Watanzania na hata serikali ambayo iko madarakani.
Lakini mbali na hilo, mmoja wa watumishi wa kampuni hiyo Elizabeth Msemwa akaweka bayana yale yanayodaiwa kufichwa na safari za treni za TRL tangu serikali ilipoingia ubia na kampuni ya RITES kutoka India.
Leo hii Mheshimiwa Waziri, nilivyokuwa narudi hapa, tumepoteza mtoto mmoja amefariki ndani ya abiria. Mtoto mdogo wa miezi 9 kafa kwenye behewa, tumemshusha mwili wake Dodoma. Yule mama mwenye mtoto ni msichana mdogo tu na hana ndugu pale, alikuwa anakuja Dar es Salaam. Sheria za kwetu hatuwezi kusafiri na mwili hadi huko. Sasa hebu niambie, na sio mara ya kwanza wanakufa watu wazima kabisa ndani mle wanakosa hewa. Abiria inajaa, hata kukagua kupita hivi unashindwa. Naongea haya sio ya kutunga. Ni experience ambayo mimi mwenyewe nimeiona, na leo hii nimetoka safari mpaka nipumzike, hata ngoja nikamueleze waziri mimi mwenyewe, kwa sababu namueleza kitu ambacho nimekiona.
Kutokana na hoja hizo, Waziri Nundu amekiri kuwa kuna kila sababu za kuharakisha mchakato wa kutekeleza kuvunja kwa mkataba kati ya kampuni ya RITES na serikali.
Mimi ninachowaomba tu, tutakapokaa tukaliongelea hili katika ngazi inayohusika, kikao cha kwanza hicho sisi tutayapeleka haya na tutayafanyia kazi barabara, ili mkataba pale ulipofika uvunjike uvunjike na management nayo iondoke. Hiyo ndo ahadi yangu kwenu. Kusema niondoke nao leo hapa itakuwa mnanionea.
Kauli hii ya Waziri Nundu imekuja katika kipindi ambacho mahitaji ya usafiri wa reli yameongezeka, huku dhamira ya serikali ya kuboresha huduma za usafiri huo zikiwekwa bayana, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu yake. Zuena Msuya, TBC, Dar es Salaam.
Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa ameagiza taasisi na idara zote za serikali zinazodaiwa na shirika la simu nchini TTCL kulipa madeni hayo yaliyolimbikizwa hadi kufikia shilingi bilioni 7.2 na kuliacha shirika hilo likijikongoja. Waziri Mbarawa amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na kuzungumza na watendaji wakuu wa TTCL, ambapo amesema ombi la mtaji wa dola za Kimarekani 320 ili liweze kushindana kibiashara linafanyiwa kazi na serikali. Elisha Elia anatupasha zaidi.
Waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari walikusanyika kwenye chumba cha mapokezi cha shirika la simu TTCL kwa zaidi ya saa 2 kuanzia saa 4:30, muda ambao mkutano wao na waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia Profesa Makame Mbarawa ulikuwa ufanyike. Lakini watendaji wa TTCL walikuwa wakiingia na kutoka ofisi moja hadi nyingine, huku wakiwaacha wanahabari wajiliwaze na viburudisho. Baada ya kudadisi Nikagundua kuwa Waziri Mbarawa alikuwa na kikao kizito ambacho wanahabari hawakuruhusiwa kuingia na hata kufahamu nini kilichokuwa kinajadiliwa, na ilipo timu saa 6:40 ndipo ruksa ya kuingia mkutanoni ikatolewa, na bila kumung'unya maneno waziri huyo akatoa kauli yake.
Kitu cha mwanzo nimewataka TTCL waelewe vizuri au waelewe fika wapi uwezo wao uko, strongest point yao waelewe. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kwenye biashara yoyote kama hukujua pale penye uwezo wako mkubwa, hutaweza kufanya biashara. Shirika hili lina matatizo. Matatizo kwanza ya mtaji, ambao swala hili limeshapelekwa serikalini na serikali inasubiri tu wakati mwafaka ili tuweze kukamilisha mipango ya kupata huo mtaji. Shirika hili vile vile lina madeni, linadai madeni yake, ambayo hii ni muhimu sana kwa ajili ya uendeshaji wa shirika hili, na tunazishauri idara nyingi za serikali ziweze kulipa madeni yake kwa wakati, na bila shaka serikali imeshatenga hicho kiwango cha kulipa hayo madeni ya nyuma, ambayo karibuni madeni yote yanaweza yatalipwa kwa TTCL.
Kauli ya Waziri Mbarawa ikaungwa mkono na mkurugenzi wa shirika la simu TTCL Saidi Omari Saidi.
Haya ni madeni yetu kwa serikali, tumetoa huduma na kuchelewa kupewa hii hela, in fact si mnaona dola jamaa, hii hela tukipewa tutakwenda kununua kitu nje. Tungepewa juzi tungenunua vitu vingi, tukipewa kesho kutwa tutanunua vitu vichache. Sasa ni hesabu za kawaida kutucheleweshea, maana pia wanatucheleweshea sisi kuendelea.
Shirika la TTCL ambalo kwa muda mrefu limekuwa muhimili wa shughuli za mawasiliano ya simu hapa nchini limejikuta katika ushindani mkali baada ya kuanzishwa kwa kampuni za simu za mikononi na hivyo kuhitaji fedha za kuliwezesha shirika hilo kuendesha shughuli zake kwa ufanisi zaidi. Mimi ni Elisha Elia, TBC,